Niaje niaje na karibu katika Rasha Rasha. Ebana, hii hapa ndo sehemu pekee ambapo utapata info za kutosha kuhusu mastaa pamoja na mambo ya filamu na tamthilia. Tuanze Rasha Rasha leo kwa kumwangalia star wa Black Panther Bibi Letitia Wright ambaye ametease kwamba huenda akarudi tena kwenye Black Panther movie namba 3 na anatamani kurudi kwenye nafasi yake ile ile ya Shuri, huku akisema kuna mengi mazuri yanakuja kwenye Black Panther 3. Amazon MGM Studios wametangaza ujio wa filamu mpya yenye maudhui ya zombie comedy na jina likiwa ni I Used to Eat Brains, Now I Eat Kale. Ryan Gosling atakuwa producer akiwa na Jesse Henderson. Mzigo wa Paramount Plus wa spy thriller The Agency umeongezewa nguvu kwa kumleta Jeffrey Wright kwenye listi ya waigizaji. Jeffrey anaungana na cast nzima pamoja na Michael Fassbender. Filming imeshaanza huko London na hii ni adaptation ya series ya Kifaransa iitwayo Le Bureau. Kwenye interview ambayo hivi karibuni Eddie Murphy alifanya na Collider, ameweka wazi kuwa ameshaanza kufanya voice recording ya Shrek 5 au Shrek sehemu ya 5, na baada ya hapo atafanya spin-off ya Donkey, lakini pia amesema Shrek 5 itatoka mapema mwakani 2025. 50 Cent alienda kumtembelea Tyler Perry kwenye studio zake na alipotoka akaposti mtandaoni na kusema anahitaji pesa zake zote. Kama kuna mtu anamdai basi amlipe pesa zake mapema na haraka iwezekanavyo, kwa sababu Tyler Perry amemwonyesha vitu ambavyo ametamani kuviweka kwenye 50 Cent and G-Unit Studios na kuzidi kuimarisha kazi yake ya filamu pamoja na tamthilia zitakazotoka under 50 Cent and G-Unit Studios. Anthony Mackie ameingia kwenye headlines baada ya kukataa kupiga picha na fans wake na baadaye kipande cha video kurushwa kwenye mtandao wa kijamii na mshabiki huyo ambaye alisema na kuamua kupeleka malalamiko yake kwenye social media na kusema star wa Marvel's Captain America amekataa kupiga naye picha. Na baadaye Anthony Mackie akaielezea vyema kwenye interviews na kusema suala la kupiga picha au kupigwa picha na mashabiki ni maamuzi yake binafsi na yaheshimiwe. Sio kila shabiki anayo haki ya kupiga picha na yeye. Hayo ndo maajabu, au unaweza ukasema ukistaajabu ya mastaa wako wa Bongo, basi kutana na mastaa wakubwa ambao wapo katika movie kali na wenyewe pia wana misimamo yao ya tofauti. Matt Damon naye kupitia mahojiano ya hivi karibuni ameeleza namna alivyokosa dola milioni 290. Kwa maelezo yake anasema mnamo mwaka 2008 kuelekea 2009 alipiga chini deal kutoka kwa director James Cameron. And guess what the movie is, guys? It was Avatar, one of the iconic movies ambayo mpaka sasa ndiyo most grossed film of all time, yani movie iliyoingiza pesa nyingi zaidi kupita movie zote, na hii iliingiza kiasi cha bilioni 2.9 box office worldwide. Endapo angekubali kucheza kwenye Avatar, angepewa asilimia 10 ya pesa hiyo ambayo ndiyo ingekuwa sasa ile dola milioni 290. Amesema hayo ni moja kati ya maamuzi yake ya kujutia zaidi kwenye career yake yote ya uigizaji. Mark Wahlberg ametuletea new trailer Flight Risk, filamu ambayo director wake ni mzee wa Apocalypto na We Were Soldiers, Bwana Mel Gibson, na imeanza kuwa gumzo na release date ni Oktoba 18 mwaka huu. John Boyega yuko mstari wa mbele kuwa star na executive producer wa series ya The Book of Eli, na itakuwa ni prequel ya movie ya Denzel Washington yenye jina hilo hilo la The Book of Eli au The Book of Eli kibongobongo zaidi. Kuna action comedy ya The Union, story kali inayohusisha high school sweethearts ambao ni Halle Berry na Mark Wahlberg, and it's a very nice trailer to watch. Na ikifika Agosti 16 chuma itakuwa imetoka. Na huu ndo mwisho wa Rasha Rasha. See you next time. Bye bye.